Amekupa nini? Ina maana umeshindwa kufanya maamuzi sahihi. Inaonekana mapenzi kwako ni bora kuliko mdogo wako.
Hapana mama, nimeshajaribu kila njia ya kumwacha mwanao, lakini yeye hataki. Sasa mnataka mimi nifanyeje? Wewe nenda kaongee na mwanao.
Oh, endelea kupenda penda.
Bora nimekuona wewe mchawi mdogo. Hivi mnashindwa kukalisha ngoko zenu chini mpaka miandame familia ya Baraka?
Mimi nilijua unanisimamisha na la msingi. Kumbe unataka kuropoka ujinga. Hebu nipishe mimi niendelee na safari zangu. Mwenyewe yako yanakushinda, utaweza ya watu?
Sawa, yangu yananishinda. Lakini siwachane na Baraka ili mdogo wake aishi kwa amani kama kweli unampenda kaka yake. Ila ukweli nimekuambia.
Odi. Odi. Odi.
Sara, nikwambie mara ngapi ili unielewe? Hivi una shida gani na familia yangu? Nishakwambia sipo tayari kumpoteza mdogo wangu kwa sababu yako wewe.
Naelewa Baraka. Nisikilize walau kidogo. Mimi nakupenda. Sipo tayari kupoteza penzi langu kwa ajili ya mama.
Hayo ni maneno naongea tu wewe. Hivi nafikiri mdogo wangu nitamwokoaje katika hili janga?
Niamini mimi. Naomba unipe muda kidogo. Nitapata ufumbuzi juu ya hili swala.
Basi sawa, unaweza ukaenda.
Bantu, ina maana haya ndo malipo ya mapenzi yangu? Ulitaka nini nisikupe? Ulikosa nini kwangu Bantu mpaka unaamua kunifanyia hivi? Asante Bantu, endelea na mpumbavu wako.
Bantu, ina maana ulinidanganya? Najuta kukufahamu kwenye maisha yangu.
Vyote ulivyoniambia kumbe ni uongo.
Usije thubutu kunitafuta hata siku moja.
Da, hizi tamaa zitaniua.
Anthony rafiki yangu, nimekuita hapa nina shida.
Shida gani hiyo Baraka rafiki yangu? Au ni kuhusu mdogo wako?
Ndiyo, ni muda mrefu tangia anaumwa na mpaka sasa sioni dalili ya kupona. Sijui unanisaidiaje rafiki yangu.
Wewe ndo unayejichelewesha. Nilikwambia kuna mtaalamu nikupeleke, ukanijibu huna imani hiyo. Sasa unataka nikusaidie nini?
Anthony, kwa sasa nipo tayari kufanya hicho kitu kwa ajili ya kuokoa maisha ya mdogo wangu.
Kama uko tayari, basi tusipoteze muda. Twende nikupeleke kwa mtaalamu.
Basi sawa, twende.